Nyinyi wanasiasa, wewe ni CCM, umebahatika umeshika dola, haina sababu kwa kuwa wewe una dola sasa unamuona Chadema na wanaitwa jina baya, mimi silipendi. Hapo katikati nilifurahi, walikuwa wanasema chama rafiki. Iteni basi hata hivyo. Chama cha upinzani. Maana yake kila anachosema hata cha kweli unakataa. Hapana. Nchi yetu sote. Huyu Chadema ni Mtanzania. Huyu ACT Mtanzania. Huyu Kafu Mtanzania. Huyu chama cha ubaba cha mzee wangu mzee Hashim Rungwe cha Mtanzania. Wewe CCM Mtanzania. Ni kipindi tu, hichi ni kipindi. Mungu kakubariki wewe unatawala. Na tunakupongeza. Miaka 60 hatujaingia vitani. Tunakupongeza, tuwe kweli. Tunakupongeza. Na umepewa mamlaka, una mamlaka ukiwa chama tawala, una dola, una kila kitu. Lakini kupishana kwenu kwa hoja, kupishana kwenu kwa mitazamo, kupishana kwenu kwa sera, kupishana kwenu kwa ilani, kupishana kwenu kwa dini, kupishana kwenu kwa maeneo mnayotoka, isiwachukue kushindwa kutenda haki. Ndio tusikilize Chadema wanasemaje? Wanasema sawa sawa. CUF sawa sawa. Ili tunaweza kufanya ili zuri. Na sisi tunashukuru, tunampongeza hata rais kuanzisha ile 4Rs. Nzuri sana, zinawaleta kwenye mazungumzo. Na inshallah tumuombeni Mungu, sisi tutajitahidi tumuombe Mungu atuwezeshe. Tutakuwa na kongamano jingine kubwa kuelezea mambo mengine. Hata huko mawilayani tutakuja Sheikh Rajab. Maana umeshaanza kujiuliza, sasa shehe sisi kocha yetu tutaitoa wapi na nini? Tutakaa tutazungumza tuone. Askofu Kisandu tutakuja huko wilayani. Tuyaseme haya. Adala. Tuwe waadilifu. Tunataka nchi iende salama. Vimeundwa vyombo, mfano TAKUKURU. Tulioalika TAKUKURU. Watende haki wako. Akamatwe mtu anayetoa rushwa. Akamatwe. Afikishwe shariani. Watu wa TAKUKURU. Sisi katika Uislamu mtume wetu anasema arashia mtoa rushwa. Anasema arashia mpokea rushwa, walmurtashi na mtoaji, wote finali, siku ya kiyama wanaingia motoni. Kuna maeneo mengine wakati wa uchaguzi unaambiwa, shehe, mimi nimepigwa asubuhi kwa sababu mwenzangu alikuwa anatoa rushwa, anashindikizwa na vyombo vya dola. Hii aibu hii shekhe. Aibu. Haya, wewe unataka udiwani, unataka ubunge, unatoa rushwa, unataka kutununua sisi. Alafu mimi nawapongeza sana CCM. Wamesema safari hii ili ugombee ubunge watu wakuchagua kwenye chama chao kule ndani watu 10,000. Fanya mchezo wewe. Utatoa rushwa watu 10,000 utawapa shilingi ngapi ngapi? Na CCM mko mli watu 10,000 na ngapi? Hii ubunge. Karibu 11 huko mzee. Kama mwanaume toa sasa hiyo laki laki. Udiwani nasikia karibu watu 500 ndio wanamchagua diwani. Tunataka TAKUKURU wasimamie uadilifu. Kazi zenu mbili, kuziwia hiyo ya kwanza. Ziwieni. Na mimi safari nawapongezeni zaidi kwa sababu sasa mmekuwa mnanusuru hata ile rushwa yenyewe haifanyiki. Mnafuatilia mpaka miradi. Hongereni. Tunataka mdhibiti rushwa kwenye vyama. Mdhibiti rushwa kwenye uchaguzi mkuu utapofika. Tupate mtu sahihi. Sahihi, tupate sahihi. Haijalishi ni nani, si tunataka Mtanzania. Kama ana sifa hizo, umaskini wake haumuondelei kuwa kiongozi. Afu hii nchi ya kisekula, sio ya kidini. Maana viongozi wanakuwa wanawake. Leo wanawake maskini wanataka kugombea, lakini wanavunjwa moyo kwa sababu kuna rushwa ya ngono. Kuna mwanamke mwingine anajistiri, anajitambua, anajithamini. Hata kama nataka udiwani, siwezi kutoa heshima yangu, heshima ya mume wangu. Sasa mnawafanya wengine wanaogopa kuingia kwenye vyama. Na nitumie nafasi hii kutoa wito, kina mama ingieni, hii nchi sio ya kidini.
Yeni. Lakini wanaogopa kwa sababu hapa kuna mtu fulani yule mwenyekiti au katibu au nani. Wewe ukitaka tu udiwani, ubunge, si nini, unaitwa kwanza tukutane hoteli fulani. Sasa chama kina ofisi yake. Tukutane hoteli fulani kufanya nini?